Kesho kutwa na bodaboda, basi usema Mungu wangu yule mwali, imekwisha hiyo. Tunampa ruksa mwenzako atafute mwenza mwingine. Lakini as long as uko hai, hakuna nafasi ya kuwa na mtu anayejiita mke mahala pengine, hamna. Huo sio Ukristo, si ndio? Sio sawa, si sawa, si sawa. Kwa sababu kama mmefundishwa na mmefundishika, muelewe hivi, misingi ya ndoa ya Kikatoliki ni mwanaume mmoja na mke mmoja. Sasa baba anasema, mume mwenyewe kama anachelewa kurudi nitafanyaje? Ndio huyo, mwambie awahi kurudi. Ni huyo, sio mwingine, ndio huyo. Yaani ni mume mmoja na mke mmoja. Mtu mmoja katika maisha yetu haya aliwahi kutoa ushuhuda mzuri kwamba baba, mimi sijui Mungu alinifanyaje, mama mmoja kwa hivi amepata mume wake, wamefunga ndoa vizuri, walikaa kama sikosei mwezi mmoja, na naamini hawakufuata hata mtoto mwenyewe hakupata. Baba katika shughuli zake maskini akapata ajali, akateguka kiuno, kwisha kazi. Kwa hiyo what next? Kinachoendelea ni nini? Ni kama kusema sasa mimi nitafanyaje? Utafanyaje? Ndio kusema sasa yule mama alikuwa wakati anatimiza miaka 25 na kiwete wake, walikuja kanisani kumshukuru Mungu kwa kukaa miaka 25 na kiwete. Tulipiga makofi kweli yule mtu. Sio kitu cha kawaida ninyi, tunaelewana sio? Ninyi ni wabinafsi. Ninyi shida yetu kinachotukumba hapa ni ubinafsi tu kwamba we bwana mume mwenyewe pale sina, kuna mume mwenyewe pale, tafute wengine. Huo ni ubinafsi tu. Ndugu zangu, tunafunga ndoa kusudi tutakatifuze maisha, lakini pia kusudi tupatanishwe na Baba aliyetuumba. Kwa siku zetu hizi, maisha yetu kwa kweli hayako mikononi mwetu. Hatuna command ya maisha, wanaonielewa. Sawa jamani, eh? Huna nafasi ya kusema kwamba mimi usifanye mchezo, mimi nimepanga mpaka nitakapofikia hapa ndio sasa nitaondoka. Hamna. Iko mikononi mwa aliyekuumba. Patanishwa naye leo kusudi yeye aseme kuna mwanangu pale, ngoja nimlinde kijana huyu, ngoja nimlinde mama huyu, ngoja nimlinde baba huyu. Barabara kidogo, lakini ni ndoa takatifu ya Kikatoliki. Yaani watu wasema baba, leo ndoa za nilisikia kule sokoni, nasikia kuna ndoa za mafungu. Mafungu maana yake nini? Ni ndoa takatifu. Ni ndoa na inapata baraka nguvu sawa kabisa. Kisicho sawa labda ni ile kwamba si nasema kuna kuratibisha na kuna kutumia, labda kutumia labda ishatumika, lakini basi Mungu anajua. Nataka kusema ndoa yetu itakayofungwa hapa itaratibishwa kwa utaratibu wa kanisa na kupata nguvu ya ndoa takatifu vile vile. Na pengine watu semi sana kwa sababu tunachojua ni kwamba kwa sababu wewe Wakatoliki bwana, tunaona kwamba mnakaza mno bwana. Wewe mtu kweli amekuletea wewe timbili, wewe unaendelea mimi hapo? Ndio. Wewe unaweza kukata mguu wako, unaweza kukata mkono kwa sababu sijui umekufanyia nini? Unakata, sio ukati. Ndio wa kwako, mkono wako utafanyaje? Wa kwangu hakuna kutoka hapo. Sasa wajinga waliokuja walisema Mungu ametuambia kwamba wewe oa unavyotaka, ila tu usina achacha. Hao nao wapumbavu wanaotufundisha mafundisho ya namna hii. Haya tusipokee jamani, eh? Si sawa. Mimi nilitafakari yangu nasema hivi, bado sijaambiwa na baba mmoja aliyeoa. Sina experience sexual, lakini sijaambiwa na baba kwamba mwanaume anaweza akawapenda wanawake wawili kwa wakati huo. Inawezekana. Wanaume mnaweza, sijui mseme. Kutamani hiyo sawa, si ndio? Kutamani watu kwa mtatamani dunia yote, lakini kupenda kwamba mimi huyu na sio mwingine huyu. Yaani mazima najitoa mwili na roho kwa huyu. Kesho najitoa mwili na roho kwa huyu. Wewe haiwezekani. Na mtu yule anaona mtamani kwa Yesu huyu kama mwenyewe. Ngoja akapate madhara kidogo, madhira ili pale. Wewe usinijue. Tena wewe tena ukome hapo. Kwa sababu gani? Hakuwa sehemu yako, hukutaka awe sehemu yako. Wewe unataka tu kama vyombo vingine. Namtumia wewe. Wewe timiza shida zangu, ukimaliza nenda zangu nisikuone hapa. Hii si ndoa. Kwa hiyo wanaume mniambie kweli, kupenda ninaposema na mpakacho hapa leo, consent ile, kiapo kile kwamba mimi najitoa kabisa leo, najitoa na ufahamu na kupatia mwenyewe kila kitu.
Nyie mnaposema hivi ni kiapo kikali na kikubwa, natoa kila kitu, akili yangu, moyo wangu, kila kitu. Wewe utasema nini mimi nitakachosema? Hapana, niko kwa ajili yako. Ndio maana nasema ikitokea shida niko kwa ajili yako. Nitakuwa kwa ajili yako. Kile kiapo ndio ndoa yenyewe, si wewe mnaelewa. Mengine ni kuratibisha na kuomba baraka. Jamani, kiapo hiki kisije kikatokea siku moja mmoja akasema kwamba wewe siku ile pale kidogo nilipiga nini? Nilipiga keivanti. Kwa hiyo sasa sikuwa niko sawa. Kwa sababu ndio maana nasema wewe hujalazimishwa, labda huna nia nyingine. Na kwenye mafundisho sio kama niwaelekeze, yaani nia, mnakufunga ndoa kwa nia gani? Mnajifunga ndoa kwa nia ya kujitoa kwa ajili ya huyu, kwa ajili ya huyu. Na beba msalaba, na mimi nilikuwa wewe, beba msalaba wako njoo. Beba huyu, beba huyu mpaka mwisho. Kina mama mjitahidi. Mimi wala waombea maombi. Kwa mfano kina mama mmoja labda baba anakunywa kidogo, anarudi saa 7 na mpango wenu ni kula pamoja. Mama wewe analala cheki saa hajarudi, Mungu wangu. Saa 7 afungue mlango tuanze kula, tuanze kupasha kwenye oven. Kweli kina baba muhurumie kina mama hao, wale wanaowapenda. Lakini wamama wengine wanasema nakula, kwani mimi ni nani? Nakula. Sisi ndio. Msifanye hivyo. Naomba msifanye hivyo. Mmesikia kina mama? Yaani ni nzuri kwamba leo ni baba mnanitesa na kusubiri tule wote ni saa 7 na kesho sirudi, kesho sirudi bwana. Na wahi kusudi walau tuje tule pamoja. Ni desturi na ni sheria nzuri hiyo inaleta amani. Kwa hiyo nawaombeni jamani, ni watu wa ndoa. Mtakachoingia leo hapa, na ndio tunamuomba na Mungu awafungamanishe kweli na awasaidie kuwashikilia, ni mambo magumu. Lakini msifikiri kwamba mkienda huko yani mtakuwa ni kama yani mnaimba tu mapambio. Hamna, mtakuwa wenu. Hakuna. Kuna wakati fulani unasema mnamwanga wewe, una akili nzuri sana, akili nzuri, una akili nzuri. Mnapoendelea vile, Roho Mtakatifu lazima aje sema, kweli tuna akili nzuri, ewe mama. Tunatengeneza, tunayajenga, tunayamaliza. Tafadhali, mimi kutoka moyoni napenda kusema ndoa zetu ziwe ndoa za maana. Yaani sasa kunaonekana kuna ndoa zinafungwa, lakini watu wanaachana kienyeji. Si mnafahamu sio jamani? Wengi tu wako huko wameachana kienyeji na tuuma. Sasa tulikuwa tunafundisha nini? Hatukuwafundisha, maskini hao hawajui. Na darasa lenyewe liko wapi? Darasa mmesoma wenyewe, si umeona? Mmeshasoma madarasa huko, mmemaliza sasa hizi chuo hapo. Mko vizuri. Kwa hiyo hamna matatizo. Ndio maana mimi nikasema ndoa ya kikubwa hii. Ingekuwa ni vijana fresh, pale tuna kazi ya kufanya, kuwapika na kuwaelekeza na kuwalea na nini, ili mengine wakutana nayo waseme haya hili nalo watu kusema hili, kumbe ndio hivi. Lakini nyinyi mmeyakuta kama ngumi zimeshapigwa tayari, zimeshapigwa tayari. Sasa hivi mko sawa. Maneno yale mtu wewe umetoka wapi sasa, wewe umeshamaliza. Sema hivi, wewe mama anaporudi baba nyumbani au sijui mwenzako anaporudi, alisema usianze kutafuta kuuliza maswali ya mwenzako. Leo hapa kuku ametaka mayai 20. Leo ng'ombe katoa maziwa lita 10. Unaona baba? Hayo sana wafunganisha, sijui nini mnaelewa. Nikimkoti anasema akina baba huku kaita hatutaki kelele. Hivi mnajua akina mama eh? Kelele hatutaki. Ndio maana sasa atachelewa kurudi. Anaona nyumbani kule mchango ngoja kwanza alale bwana. Msifanye hivyo. Msifanye hivyo. Kama mnanipenda kweli, natuliza, hey, Mr. wangu njoo hapa. Mwenzako yeye ananikereketa eti unaonaje naumia mimi unajua. Kitu gani na wewe? Hivi na hivi na mimi hapa kweli hapa kumbe nishajulikana, okay. Ngoja pata nibadilishe. Lakini hatuna, sio sawa, sio sawa. Kili pia kina mama pia na hiyo baba mjue hawa ni wamama wana moyo. Wao wanataka mapenzi, mapenzi ya kweli. Waonje kama mnampenda. Kwa mnampenda, kwa anajua anajuaje kama mnampenda? Anaonja tu kwamba ananipenda huyu. Kwa nini? You give him, give her time. Unampa muda kidogo. Unampa muda kidogo. Unamsikiliza, unamjali, unapotoka kazini unamkumbuka kwamba mke Wangu sasa atakuwa anafanya. Fanya wewe mke wangu. Najua sasa kumbe umeshapika kanyama. Wewe ngoja anakuja kula. Umepika kamisi. Amefurahi mwenyewe jikoni kwa kazi. Wewe na wewe hapa kadhalika. Anakula.